Senator Joe Nyutu.
Kitengela oye! Kitengela oye! Murang'a wanasema one term. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Kwa hivyo mmekataa mambo ya mwizi, mmekataa mambo ya mtu mwongo. Sasa habari njema watu wa Kitengela na Kajiado, leo hii miongoni mwetu kuna rais ambaye ataenda kufukuza Kasongo. Tunaelewana? Mnaona Riggy G hapa? Mnaona Riggy G hapa? Mnaona Kalonzo Musyoka hapa? Mmeona Eugene Wamalwa hapa? Wamesema wataungana watupatie rais mmoja wa kuenda kumng'atua Kasongo aende aki ili nishuke chini. Kuna viongozi wengine, watu wa Kitengela, niwaulize, ikiwa umepoteza jamaa yako ama mtu wako amekufa, utasikiaje kama mtu ataenda kutangazia watu wengine kabla ya kukwambia wewe? Si utakasirika sana? Sasa mimi imenifanya hii nione lazima kuna shida mahali, kweli si kweli? Ama Kasongo ni mlevi, ama basi anataka aone daktari amwangalie kichwa kama kiko salama. Tuelewane? Lakini kwa hivyo tunasema vijana wachukue kura ili tuweze kufukuza Kasongo. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Bwana Yesu abariki.
Tuko na Mheshimiwa Kamande Mwafrika, Mheshimiwa kutoka Roysambu pale Nairobi.
Watu wa Kitengela, harambee! Harambee! Okoa mashamba ya Wamasai, harambee! Watu wa Kitengela, niko na ombi ya kuwaomba, niko na ombi ya kuwaomba ya kwamba kwa sababu tunataka kumalizana na hii kazi asubuhi na mapema ya kufukuza Kasongo na serikali yake, tafadhali mjiandikishe kama wapiga kura. Sawa sawa, mtajiandikisha kama wapiga kura. Harambee! Okoa elimu, okoa mashamba. Asante sana, Mungu awabariki.
Tuko na leader of minority katika National Assembly, Mheshimiwa Wakathiani, Mheshimiwa Mboi.
Harambee! Kwa niaba ya watu wa Machakos, sisi tunasema Kasongo 1. Kwa sababu ya kuua watoto wa Kitengela, tunasema Kasongo 1. Kwa sababu ya kuua watoto kule Rongai, tunasema Kasongo 1. Na sasa Gen Z wamesema hivi, kama Kasongo anataka 2 term, tutapea yeye 2 term ondoa. Si anataka 2 term. Tutapea yeye 2 term, inasema hivi, 2 term ondoa, 2 term maliza, 2 term fukuza, na 2027 Kasongo out. Mungu awabariki, asanteni.
Haya, tuko na Mheshimiwa Dr. Victor Munyaka kutoka Machakos Town. Our elected MPs, the senators wakaribia hapo.
Harambee! Mbaito Mwaseo. Sasa nataka niwapatie sababu ya Kasongo aende nyumbani, si ndio? Tumekuwa na marais nchi yetu ya Kenya. Tulikuwa na Jomo Kenyatta, tukawa na Moi, tukawa na Mwai Kibaki, tukawa na Uhuru Kenyatta, na vijana walikuwa wanaenda kwa barabara, lakini hakuna moja aliua kijana. Huyu Ruto ameua vijana more than 200 in one year. Kwa hivyo huyu Ruto aende nyumbani, asiende nyumbani? Ruto one term.
Wewe rekebisha hiyo sound.
Si sawa?
Hiyo sound haisikiki. Tuko na senator wa Makueni, Mheshimiwa Manzo.
Harambee! Harambee!
Aende asiende?
Mimi
Toka Makueni, Makueni wanasema ni one term. Kitengela mnasema nini? Hapa Kitengela ni ulifanya kesi hapa wakati vijana walikuwa abducted, Bob Njagi na wale wengine, na dakika ya mwisho mimi ndio nilitangaziwa tukiwa kotini, wamepatikana usiku. Tunasema hiyo hasara iliingia hapa na vijana kuuawa ni mbaya sana kwa nchi ya Kenya. Aende asiende? Na lazima wafidiwe kama vile umesikia His Excellency Kalonzo Musyoka amesema na Rigathi Gachagua, lazima watu ambao waliuawa wafidiwe, lakini sio ile njia Kasongo anatumia sasa. Harambee!
Tuko na mheshimiwa wa Mwingi Kati, Mheshimiwa Mriungi.
Haya, Kitengela oye! Kitengela oye!